Uko likizo kiongozi, lakini tunakuomba vile vile kiongozi Mbwambo. Masanja Paulo first round ni kocha sasa hivi Lipuli.
Wa Yanga au
Eric Kazungu, wenzako kwa wapi? Gervas Kurwa.
Big Boss. Mr. Mbwambo naye yumo ndani ya nyumba, alikuwa sijamuona.
Big Boss Mbwambo.
Nilikuwa sijamuona.
Tunaomba mfanye haraka basi, tunataka turuhusu sisi mbio za kwanza. Baki huko.
Wanamichezo, kama mlivyokwishaambiwa, nitahesabu 1, 2, 3. Nikishasema tatu ile mwisho, maana yake mnaanza. Tasema kwa sauti ya kutosha. 1, 2,
Mitumbwi 17. Yes. Ngoma ndio hiyo. Ngoma ndio hiyo imeanza. Raundi ya kwanza. Mitumbwi 17. Malindi Boat Race katika jiji la Mwanza. Nafikiri Tabu Hesabu tuko vizuri kwenye mambo ya picha. Asante kiongozi, naomba turudi meza kuu sasa.
Wakaguta huyu. Anaitwa Judith Waburecha ni komando.
Kwenda mbali namiwe, kweli mengi uletwa ndani, si halali kuyapokea yote unitupie.
Mitumbwi 17 tunakamata mitano.
Hapa kwangu.
Hey, naona kasia zinakuja kwa kasi kabisa pale. Tupige makofi Mwanza. Yes. Hey, jamaa wanapiga kasia wanakuja kwa kasi kabisa. Naomba Balimi team tujiandae kwa maji na kuchukua life jacket. Balimi team tujiandae vizuri kabisa kuwapokea wale washindi. Hizi zinatosha, rudisha hizo. Mtumbwi uko 17. Tumbo namba 1. Yes. Hawa jamaa hawa. Hili kundi lilikuwa na utata kidogo, lakini ndio limeshika namba 1. Huyu ni Maendeka nafikiri. Unampa maji. Mpe namba 1. Tumehesabu kwa namba kabisa vipi? Tumbo namba 2. Mtumbwi namba 2. Mpe namba 2. Mtumbwi namba 3, mtumbwi namba 4. Mtumbwi namba 4, mtumbwi namba 5. Hilo naomba mtu kusaidia hapa. Red Cross, Red Cross. Anakuja taratibu. Haya, naomba niandae raundi ya pili. Naomba niandae raundi ya pili, mheshimiwa mgeni rasmi. Nenda kwenye mapo tunakutoa. Nenda kwenye mtumbu wako. Wewe, life jacket huyu, life jacket. Jamaa. Kuendana na mwongozo niliopewa nieleze. Yaani hapa ni uwanja muru. Castle Grace. No, Grace.
Jua linachomoza.
Bila kubabaika. Hii ni maajabu.
Nauliza waamuzi, niambieni, kina mama wote 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Haya, cham cham cham. Chama imeanza. Hao ni kina mama hao.
Waokoaji, hizi shughuli nyingine za ndumba hizi.
Ndio uzuri wa kuwa na life jacket.
Life jacket ni muhimu sana, na ndio maana baharini tuko makini kuhusiana na swala hilo. Waokoaji wako mahiri, Mtumbwi umezama, wao wanaelea, wengine wanaenda Misungwi.
Wale wengine wanaenda mjini.
Na mitumbwi mwingine anaenda Nansio Ukerewe.
Wale wameamua kwenda polisi wenyewe.
Upande wa kina mama huwa ni burudani sana Mr. Peter.
Wengine wameamua kwenda kuripoti polisi wenyewe.
Wenyewe.
Waokoe kina mama.
Nimeamini life jacket inasaidia sana kiongozi.
Life jacket si mchezo. Ndio maana tunasema life jacket. Na TBL inasisitiza sana.
Ndio.
Wanaokolewa vizuri kabisa.
Naona mtumbwi unaelea, lakini wale binadamu wa mtumbwi unazama, binadamu wako.
Personally, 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 I rock your body.
wapi Joakimu?
I promise you go home, you with the daddy. I give it to you like you never had it. When me touch you, like speaking Chinese.
Sometimes when I'm standing, it seems like I done walked for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of a smile. But then I climb the hills and saw
Kina mama wanapiga makasia, si mchezo. Hao wanakuja. Kina Epi, bado kina Epi hao wamechukua nafasi ya kwanza.
Wale wale walioshinda mwaka jana.
Huyu Epi amenyanyasa sana. Huyu Epi. Kundi la Epi, sio kundi la Epi. Sio kundi la Epi hili. Hawa misungu hawa. Kina mama wametaja. Hongereni sana, 700,000. 700,000. 700,000. Kina mama ni hatari. Mtumbwi namba 2. Mtumbwi namba 2. Mtumbwi namba 3 hapo. Huyu namba 3, huyo namba 3. Namba 4 huyu hapa. Namba 5, namba 5. Taratibu. Taratibu.
Wakati huo kiongozi.
Inabidi mjinyanyue huko mwenyekiti.
Laki 9 imevuta ile raundi za kwanza alishika namba 1 na sasa imeshika namba 8. Mtumbwi wa pili hapa. Mtumbwi wa pili. Mtumbwi wa pili. Akichukua nafsi yake kubwa. Balimi King. F jacket na maji yako wapi? Haya tatu.
Ya wilaya ya Sengerema, kata ya Buyagu.
Mmekuwa washindi wa kwanza. Siri ya ushindi wenu ni nini?
Siri ya ushindi wetu yani ambayo tumepata kutokana na zoezi. Tulikuwa tunakula mazoezi kila wakati. Tumia saa tatu, saa tatu mnapiga makasia mpaka na kurudi.
Na unajisikiaje nyinyi kuwa washindi wa kwanza kwenye mashindano haya?
Kwa kweli tunajisikia furaha sana pamoja na wadhamini wetu ambao wametuelekeza kipindi hiki. Wametupeleka eneo ndefu, safari ndefu, ndio tumepata ushindi kwa sababu hiyo, na mazoezi yetu yametuletea kupata ushindi.
Ni mara yako ngapi unashiriki mashindano ya mitumbwi?
Mara ya nne kushiriki mashindano ya mtumbwi hapa mkoa wa Mwanza.
Mashindano mwaka huu unayazungumziaje?
Mashindano ya mwaka huu naona sasa hivi kwa kuwa nimeshajipanga lazima nichukue nafasi ya kwanza kwa kanda ya Ziwa.
Ndugu meneja mauzo wa Mwanza, ndugu meneja msambazaji wa kanda TBL, ndugu afisa michezo wa jiji, ndugu wanamichezo wote walioshiriki mashindano haya, mabibi na mabwana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutulinda hadi sasa hivi kwa TBL kwa juhudi zao za kuendelea kutudhamini katika mashindano haya ya Balimi Extra Raga ambayo ni ya kupiga makasia. Ndugu hawa, kwa kweli mimi nasema kama kiongozi wa kitaifa, sidhani kama nitapata mdhamini mwingine zaidi ya hawa watu wa TBL kwa bia yao ya Balimi.
Mwanza oye! Mitumbwi safi! Balimi oye! Ndugu mwenyekiti wa chama cha mbio za mitumbwi Tanzania, wa kanda wa TBL, ndugu meneja mauzo wa TBL mkoa wa Mwanza, ndugu afisa michezo wa jiji la Mwanza, ndugu mwakilishi wa walimu wa michezo kutoka manispaa ya Ilemela, ndugu washiriki wa mashindano ya mitumbwi mwaka 2013, ndugu wananchi, chama cha mitumbwi Tanzania kwa kushirikiana na chama cha mitumbwi mkoa wa Mwanza kwa kuweza kuyaandaa mashindano haya hapa ambayo ni mara ya 14 mfululizo. Tuna miaka 14 mfululizo tokea mashindano haya hapa yameanzishwa hapa mkoani Mwanza. Yalianza kwa hatua za chini, lakini sasa tuko hatua za juu zaidi. Mashindano haya hapa sio wao tu wameweza kuyaendesha, bali wameweza kuyaendesha kutokana na udhamini mkubwa wa kampuni ya bia Tanzania TBL kupitia nasema brandi zake mbalimbali, lakini kwa mwaka hii hapa tuko na brandi ya Balimi. Tunaomba tuwapongeze sana. Vile vile ninapenda kuwapongeza washiriki waliojitokeza katika mashindano haya hapa, nikianza na wanamichezo wenyewe walioingia katika maji na mitumbwi yao. Vile vile wananchi walioweza kujitokeza kushuhudia ndugu na jamaa zao ambao wamekuja kushiriki hapa, ninawapongeza sana. Vile vile ninawapongeza waandishi wa habari waliokuja hapa. Natumaini kabisa kwamba leo kuja kufikia jioni Tanzania nzima itakuwa inajua ni nini ambacho kimefanyika katika mwalo wa Kirumba ndani ya mkoa wa Mwanza. Vile vile ninawataka basi hawa chama cha mbio za mitumbwi mkoa wa Mwanza pamoja na taifa, mwaka huu ni wa 14.
Sasa hivi tunavyoona ni kwamba washiriki wamekuwa wengi sana kiasi kwamba hata leo hii hapa wilaya ya Ukerewe tuko nayo hapa. Wilaya ya Ukerewe sasa hivi kulingana na wingi wake wa watu ambao wanajitokeza ni kwamba imekuwa kama mkoa. Kwa hiyo tunaisubiri katika mashindano ya kanda. Hivyo basi, kwa namna ambayo inaonekana hapa, nakiomba sana chama cha mitumbwi mkoa wa Mwanza pamoja na taifa kituletee mashindano ya taifa, kwa sababu tunaonekana kabisa tunao uwezo wa kumanage mashindano ya kitaifa. Tunawaomba sana siku mnapokuja kushiriki katika mashindano haya, sababu tukiona kama wadhamini wameweza kutupatia vile vifaa vingine ikiwepo vifaa maalum kabisa. Ninamwakilisha kama kamanda wa polisi wa upelelezi mkoa wa Mwanza ndugu yetu Joseph Konyo alikuwepo hapa asubuhi akatufungulia mashindano haya hapa, na mimi ninayeongea ninaitwa Kizito Bahati, afisa michezo na utamaduni manispaa ya Ilemela. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Kuwa mwakilishi wa kwanza kwa upande wa kina mama katika jiji la Mwanza. Mtumbwi uliongozwa na Tabu Daudi bingwa. Makofi mengi sana, shilingi 700,000. Misungwi. Sana jinsi gani Misungwi wanapiga makasia.
Vipi?
Hongera sana Misungwi.
Vipi mpenzi, woni
Shilingi 700,000.
vipi?
Hizi ni zawadi za mkoa. Zawadi za mkoa wa Mwanza. Mikoa yote hizi ndio zawadi. Tulianzia Kigoma, Bukoba, sasa tuko Mwanza. Wiki ijayo tunaenda pale Ukerewe. Zawadi za kanda ni kubwa. Wao vile vile.
Vipi? Vipi?
Asante. Sasa tunaomba picha pamoja. Mzigo.